Oktoba 2, 2024 imekuwa siku ambayo watumiaji na wafuasi wa mwanamitandao ya kijamii na mtangazaji wa Clown FM Mwijaku kumuita mtu ambaye haeleweki baada ya kushare picha akiwa na msanii Diamond Platnumz na kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa, yani birthday. Mwijaku ameshare picha akiwa na Diamond Platnumz na kusindikiza picha hiyo na ujumbe uliosomeka hivi: Nasibu Nyange, Uncle Dangote, Life Beginnings at Front. Mfalme Solomoni alipata kusema, marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Katika siku yako ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako Diamond Platnumz, najivunia kuwa na rafiki anayeniambia ukweli machoni kwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako unyenyekevu kwa kujifanya dhaifu wakati ni shujaa ni haiba bora kwako na pambo maridhawa lililohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili, uchumi kama Joseph wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Ewe Elon Musk wa Kiluguru, Nasibu Nyange, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako leo ni ishara ya kwamba Mungu bado anakusudi na wewe ya kukamilisha ndoto zako na kupanda mbegu kwenye nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ukiwa ungali hai kwa kuweka utu wako kwa jamii. Lipe hadhi jina lako, kwani litakapobaki litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu. Wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand. Live life to the fullest. Black excellence. All the best angel investor. Nasibu Nyange, happy born day champion. Hala dedication Fiston Mbui. Hala Diamond Platnumz Lamolo. Huu ni ujumbe ambao Mwijaku ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisindikiza na picha yake pamoja na Diamond Platnumz. Lakini slide ya pili ni screenshot ya DM ya Diamond Platnumz akimpongeza Mwijaku. Nafikiri hii ni baada ya kukamilisha ujenzi wa gorofa lake Mwijaku la bilioni 3 kwa mujibu wake. Mashabiki na wafuasi wake Mwijaku kila mmoja amemuita jina analoona linafaa, lakini wengi wakimwambia kuwa haeleweki yuko upande gani. Utakumbuka hivi karibuni Mwijaku alimshambulia Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kutangaza kuwa anayo ndoto ya kuwa bilionea namba 1 duniani. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa.